Sitaki niseme uongo, alipokatwa na chama changu ilibakia kidogo nife. Kama si wenzangu waliniwahi, ingekuta leo sipo, kwa sababu ni kitu ambayo mimi sikutegemea katika maisha yangu kama chama ingeweza kumkata kipindi hiyo Mheshimiwa Lowassa, kwa sababu alikuwa ni mwanachama mwenye uwezo mkubwa, ni mwanachama ambaye kimsingi alikuwa anakijua chama. Tulivyokatwa hakuna mtu aliamini. Mimi nilipata bahati ya kuwa naye kipindi chote hicho, lakini siku ile alipokatwa nilitamani ardhi pasuke niingie chini, kwa sababu ni kitu ambayo sikutegemea katika maisha yangu.
Tukiwa hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Edward Lowassa, na kikubwa kilichotuleta hapa kwa siku ya leo ni kupokea mwili wake. Imezoeleka kwamba akiwa anarudi hapa anakuwa ni mtu mwenye nguvu, ana uwezo wa kuingia mwenyewe akiwa anaendesha gari yake ama anaendeshwa na kuingia ndani ya mji wake huu, lakini kwa mara ya kwanza leo hii na mara ya mwisho anaingia hapa akiwa amelala, hawezi kufanya kitu chochote kwa maana ya kwamba amefariki. Miongoni mwa marafiki zake ni Kopriani Isaac ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli, mwenyekiti wa baraza la madiwani. Yeye atatueleza kwa namna ambavyo alikuwa anamfahamu Mheshimiwa Lowassa, lakini kama unafahamu huyu ndiye ambaye kwenye mitandao ya kijamii ameonekana sana akisema kwamba siku ambayo Mheshimiwa Edward Lowassa anakatwa jina pale Dodoma alikuwa anahisi kwamba anakufa, yani hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Mheshimiwa, habari ya saizi?
Salama kaka.
Pole na hili lililotukuta.
Asante, pole sote.
Kikubwa ambacho watazamaji wangependa kukifahamu kwako, mahusiano yako na Mheshimiwa Lowassa hadi kafikia hatua ya kwamba kukatwa kwake ni maumivu haswa yanayomhusu yeye, watu wa karibu mlikuwa mnayapokea kama marafiki. So nataka kufahamu kwamba urafiki wenu huo ulifikia kiwango gani hadi mtu uhisi kwamba unakufa tu baada ya kukatwa jina kule Dodoma?
Kwanza niseme tu kwamba niendelee kutoa pole kwa Watanzania hususan wanamonduli na familia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye mimi ninamhesabu kwenye maeneo matatu: namhesabu kama kaka, namhesabu kama baba, lakini vile vile namhesabu kama rafiki. Na kikubwa ninachotaka kusema tu ni kwamba umeniuliza swali hata juzi nilizungumza kwamba unajua kuna urafiki mwingine wa baba au na kaka unapitiliza, unakuwa ni wa aina yake. Mimi Mheshimiwa Lowassa nilimfahamu siku mingi, muda mrefu, na nilibahatika kufanya naye kazi kwa karibu kama diwani, lakini baadaye nilikuwa unajua wanasema chawa. Hata kabla sijawa diwani sisi ndo tulikuwa Monduli. Ukisikia vijana ambao wanazunguka kuhakikisha Mheshimiwa Lowassa ana kura zake zinakuwa salama, ni mimi na rafiki yangu Mheshimiwa Kalanga na waheshimiwa wengine ambao tulikuwa wote. Na ile story ya Dodoma ni kweli, katika wakati nilipata wakati mgumu ni pale Edward aliposikia jina lake halipo, na sio mimi, pamoja na viongozi wengine wengi. Na mimi yani ninasema nimshukuru tu Mungu kwa sababu ilifikia hatua ambayo ilikuwa ni mbaya. Check pressure siku hiyo, kama sio marafiki zangu baadhi waliniwahi, basi ungekuta sasa hivi tunazungumza vingine, au usingepata mtu leo wa kumhoji hapa baada ya kile kukatwa. Unajua siasa ni mapenzi. Unaweza ukawa na mapenzi na mtu kwenye siasa mpaka ikapitiliza. Nilikuwa na mapenzi naye kwa sababu ni mtu ambaye kimsingi nilikuwa ninamhesabu kama role model wangu wa kisiasa, ambaye kimsingi ndio alinifanya mimi nikawa mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi tu kwamba kwenye ile ya Dodoma iliniingia kwa sababu kimsingi nilikuwa nina dili na mtu ambaye ninamjua na nadili na mtu ambayo nafikiri kwenye safari yangu zote za siasa ndio alikuwa na amenipitisha.
Mheshimiwa, mwisho kabisa, ilikuwaje sasa, ulikiepukaje kifo baada ya yale maumivu?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, niseme tu, sio mimi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ungekuwa Dodoma siku hiyo na ungesema mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu pekee ndio mwamuzi wa yote.
Ulizimia au ilikuwaje?
Mimi sijui, naomba tu niseme wale marafiki zangu waliokuwepo, ukipata nafasi ya kuwahoji watakwambia.
Yeye alikutiaje moyo?
Nilipokutana naye nililia sana na nilikuwa chini ya miguu yake na kaambia watu, mwacheni Kadogo alie, akimaliza atakaa vizuri. Basi ikaishia.
Pole sana.
Asante sana.
Huyu ni Mheshimiwa Isaac almaarufu kama Kadogo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Monduli, mwenyekiti wa baraza la madiwani. Huyu tulikopo naye hapa, bado tuko nyumbani hapa kwa Mheshimiwa hayati Lowassa hapa Monduli, na tutazungumza na watu kadhaa huku zoezi la kusubiri mwili wake kufika hapa ikiwa ni siku ya tarehe 15 Februari likiendelea. Mimi ni mwandishi msomi na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.